Serikali ya Tanzania imesema imepokea taarifa rasmi kuwa serikali ya Malawi imezuia kuingia kwa mazao ya kilimo kutoka Tanzania yakiwemo unga, mchele, tangawizi, ndizi na mahindi, hatua ambayo imeathiri moja kwa moja shughuli za wafanyabiashara wa Tanzania wanaosafirisha bidhaa hizo kwenda Malawi. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema hayo leo Aprili 17, 2025 kupitia ukurasa wake wa X, hapo zamani Twitter, ambapo amenukuliwa akiandika: "Ni vyema ifahamike kuwa kwa kipindi cha miaka 5 serikali ya Tanzania imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kufungua soko la ndizi nchini Afrika Kusini bila mafanikio. Hali hii inafanana na changamoto tulizozipitia kwa zaidi ya miaka 10 katika kufungua soko la parachichi hadi pale tulipoamua kuchukua hatua za kulinda maslahi ya nchi yetu. Kutokana na hali hii na baada ya juhudi zote za kidiplomasia kufanyika bila mafanikio, ninapenda kuwataarifu yafuatayo. Iwapo serikali ya Malawi na Afrika Kusini hazitabadilisha msimamo wao kufika Jumatano ijayo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo itazuia uingizwaji wa mazao na bidhaa zote za kilimo kutoka nchi hizo mbili. Mizigo ya bidhaa za kilimo kutoka Malawi na Afrika Kusini haitaruhusiwa kupita ndani ya mipaka ya Tanzania kuelekea bandari ya Dar es Salaam au nchi nyingine yoyote hadi zuio hilo litakapoondolewa. Usafirishaji wa mbolea kwenda Malawi utasitishwa ikiwa ni sehemu ya hatua za kulinda maslahi ya wakulima na wafanyabiashara wa Kitanzania." Haya ndiyo yaliyonukuliwa kupitia ukurasa wake wa X, hapo zamani Twitter, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe.